Wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni, na kama unavyoshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kipo hapa kikiwa kinafanya maandalizi ama kinafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kutoka uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Na kama unavyoshuhudia, hiko ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na kama unavyowatazama hapo, hao ni wachezaji sasa wakiwa wanafanya mazoezi. Namuona Valentino Mashaka, Charles Ahoua Ateba pamoja na Manula kwa mbali, Musa Kamara naye pia yuko hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine. Ndio kitu ambacho kinachoonekana hapa na ndio kitu ambacho kinachofanyika hapa katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Ni kitu kizuri, na kama unavyoshuhudia hao ni wachezaji sasa wakishamaliza seti hiyo ya kwanza wanaelekea seti nyingine, kwa maana kwamba kile kipande ambacho cha kwanza kilichoweza kuanza kwenye ufanyaji wa mazoezi wameshaweza kumaliza, na hapo sasa wanaelekea kwenye seti nyingine. Lakini kule kwa mbali naona wachezaji mbalimbali wakiwa wanafanya mazoezi, wengine wakiwa wanajaribu kusikiliza maelekezo ya coach kihitaji kocha huyo. Kutoka hapa katika uwanja huu wa manispaa ya KMC Kinondoni manispaa, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudan. Ni kikosi ambacho kilichojesheheni wachezaji mbalimbali wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona kwa mbali Jean Charles Ahoua, Valentino Mashaka, Christian Leonel Ateba ne yuko hapa pamoja na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuwepo hapa. Lakini ukitazama tu kwa haraka haraka wachezaji ambao walioweza kukosekana siku hii ya leo ni Ayub Lakred, na pia hayupo hapa, lakini kwa mbali wachezaji wote ambao kuwa sitofahamu zikiwa nyingi kweli kweli. Watu walikuwa wanauliza iko wapi Duchu, iko wapi Hussein Kazi, mbona hawaonekani? Ladack Chasambi, Karabaka, Salehe, wote hao walikuwa hawaonekani, lakini hii leo Valentino Nouma yuko hapa, Karabu Shabu na pia yuko hapa, nimemuona. Takriban ya wachezaji wote wa klabu ya Simba ambao wameweza kusajiliwa dirisha hili kubwa la usajili, wote hapa wapo, lakini mchezaji mmoja tu ambaye hayupo ni Ayub Lakred, lakini wote ukianzia katika nafasi ya goalkeeping yupo Musa Karabak na Musa Kamara, yuko Aisalum Manola yupo pale, namuona Feruz, namuona Hussein Abel pamoja na Ali Salim, wote naye pia hayupo kutokana na majukumu ya timu ya taifa. Lakini Mohamed Hussein pia hayupo hapa kwenye kikosi hiki, lakini ukiangalia wachezaji wote wako hapa, lakini kwa Steven Mukwala na pia hayupo, yupo hapa na wakiwa wanajaribu kufanya mazoezi kwa sababu ya kitu ambacho kinachoendelea kutoka hapa katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo ni kikosi kimesheheni, kikosi kimekamilika, kila idara na wachezaji wote wako hapa wakisikiliza ama wakiwa wapole kusikiliza taratibu ama maelekezo ya mwalimu mwenyewe kocha Fadlu pamoja na kocha wa viungo. Ndio kitu ambacho kinachofanyika hapa kutoka katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kocha Fadlu kabla ya mazoezi haya ya wachezaji wa Simba aliweza kuzungumza na waandishi wa habari hapa, amesema kwamba ni mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu tunaelekea kwenye kalenda za FIFA ama kuelekea katika michuano ya CAF, kwa maana kwamba Simba wanaenda kukutana na Al Hilal.
Tripoli kutoka kule Libya. Kwa hiyo lazima waende kukutana na timu ambayo yenye ukaliba na yenye ubora, timu ngumu kwelikweli, ili kutengeneza ile mentality ya wachezaji wake, kutengeneza combination chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika hapa. Lakini kutokana na maelezo ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba baada ya mchezo wa kesho kutakuwa na mchezo mwingine Septemba 7. Simba ataingia dimbani kwenda kucheza na timu lakini mpaka hivi sasa bado haijafahamika timu hiyo ni timu ya aina gani. Wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni, na kama unavyoshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kipo hapa kikiwa kinafanya maandalizi ama kinafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kutoka uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Na kama unavyoshuhudia, hiko ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na kama unavyowatazama hapo, hao ni wachezaji sasa wakiwa wanafanya mazoezi. Namuona Valentino Mashaka, Charles Ahoua Ateba pamoja na Manula kwa mbali, Musa Kamara naye pia yuko hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine. Ndio kitu ambacho kinachoonekana hapa na ndio kitu ambacho kinachofanyika hapa katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Ni kitu kizuri, na kama unavyoshuhudia hao ni wachezaji sasa wakishamaliza seti hiyo ya kwanza wanaelekea seti nyingine, kwa maana kwamba kile kipande ambacho cha kwanza kilichoweza kuanza kwenye ufanyaji wa mazoezi wameshaweza kumaliza, na hapo sasa wanaelekea kwenye seti nyingine. Lakini kule kwa mbali naona wachezaji mbalimbali wakiwa wanafanya mazoezi, wengine wakiwa wanajaribu kusikiliza maelekezo ya coach kihitaji kocha huyo. Kutoka hapa katika uwanja huu wa manispaa ya KMC Kinondoni manispaa, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa wana Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudan. Ni kikosi ambacho kilichosheheni wachezaji mbalimbali wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona kwa mbali Jean Charles Ahoua, Valentino Mashaka, Christian Leonel Ateba ni yuko hapa pamoja na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuwepo hapa. Lakini ukitazama tu kwa haraka haraka, wachezaji ambao walioweza kukosekana siku hii ya leo ni Ayub Lakred, na pia hayupo hapa, lakini kwa mbali wachezaji wote ambao kuwa sitofahamu zikiwa nyingi kweli kweli. Watu walikuwa wanauliza yuko wapi Duchu, yuko wapi Hussein Kazi, mbona hawaonekani? Ladack Chasambi, Karabaka, Salehe, wote hao walikuwa hawaonekani, lakini hii leo Valentino Nouma yuko hapa, Karabu Shabu na pia yuko hapa, nimemuona. Takriban ya wachezaji wote wa klabu ya Simba ambao wameweza kusajiliwa dirisha hili kubwa la usajili, wote hapa wapo, lakini mchezaji mmoja tu ambaye hayupo ni Ayub Lakred, lakini wote ukianzia katika nafasi ya goalkeeping yupo Musa Karabak na Musa Kamara, yuko Aisalum Manola yupo pale, namuona Feruz, namuona Hussein Abel pamoja na Ali Salim, wote naye pia hayupo kutokana na majukumu ya timu ya taifa. Lakini Mohamed Hussein pia hayupo hapa kwenye kikosi hiki, lakini ukiangalia wachezaji wote wako hapa, lakini kwa Steven Mukwala na pia hayupo, yupo hapa na wakiwa wanajaribu kufanya mazoezi kwa sababu ya kitu ambacho kinachoendelea kutoka hapa katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo ni kikosi kimesheheni, kikosi kimekamilika, kila idara na wachezaji wote wako hapa wakisikiliza ama wakiwa wapole kusikiliza taratibu ama maelekezo ya mwalimu Mwenyewe kocha Fadlu pamoja na kocha wa viungo, ndio kitu ambacho kinachofanyika hapa kutoka katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kocha Fadlu kabla ya mazoezi haya ya wachezaji wa Simba aliweza kuzungumza na waandishi wa habari hapa, amesema kwamba ni mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu tunaelekea kwenye kalenda za FIFA ama kuelekea katika michuano ya CAF, kwa maana kwamba Simba wanaenda kukutana na Al Hilal Tripoli kutoka kule Libya. Kwa hiyo lazima waende kukutana na timu ambayo yenye ukaliba na yenye ubora, timu ngumu kweli kweli, ili kutengeneza ile mentality ya wachezaji wake, kutengeneza combination chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika hapa. Lakini kutokana na maelezo ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba baada ya mchezo wa kesho kutakuwa na mchezo mwingine Septemba 7, Simba ataingia dimbani kwenda kucheza na timu lakini mpaka hivi sasa bado haijafahamika timu hiyo ni timu ya aina gani. Wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni, na kama unavyoshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kipo hapa kikiwa kinafanya maandalizi ama kinafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kutoka uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Na kama unavyoshuhudia, hiko ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na kama unavyowatazama hapo, hao ni wachezaji sasa wakiwa wanafanya mazoezi. Namuona Valentino Mashaka, Charles Ahoua Ateba pamoja na Manula kwa mbali, Musa Kamara naye pia yuko hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine. Ndio kitu ambacho kinachoonekana hapa na ndio kitu ambacho kinachofanyika hapa katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Ni kitu kizuri, na kama unavyo shuhudia hao ni wachezaji sasa wakishamaliza seti hiyo ya kwanza wanaelekea seti nyingine, kwa maana kwamba kile kipande ambacho cha kwanza kilichoweza kuanza kwenye ufanyaji wa mazoezi wameshaweza kumaliza, na hapo sasa wanaelekea kwenye seti nyingine. Lakini kule kwa mbali naona wachezaji mbalimbali wakiwa wanafanya mazoezi, wengine wakiwa wanajaribu kusikiliza maelekezo ya coach kihitaji kocha huyo. Kutoka hapa katika uwanja huu wa manispaa ya KMC Kinondoni manispaa, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa wana Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudan. Ni kikosi ambacho kilichojesheheni wachezaji mbalimbali wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona kwa mbali Jean Charles Ahoua, Valentino Mashaka, Christian Leonel Ateba ne yuko hapa pamoja na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuwepo hapa. Lakini ukitazama tu kwa haraka haraka wachezaji ambao walioweza kukosekana siku hii ya leo ni Ayub Lakred, na pia hayupo hapa, lakini kwa mbali wachezaji wote ambao kuwa sitofahamu zikiwa nyingi kweli kweli. Watu walikuwa wanauliza yuko wapi Duchu, yuko wapi Hussein Kazi, mbona hawaonekani? Ladack Chasambi, Karabaka, Salehe, wote hao walikuwa hawaonekani, lakini hii leo Valentino Nouma yuko hapa, Karabu Shabu na pia yuko hapa, nimemuona. Takriban ya wachezaji wote wa klabu ya Simba ambao wameweza kusajiliwa dirisha hili kubwa la usajili, wote hapa wapo, lakini mchezaji mmoja tu ambaye hayupo ni Ayub Lakred, lakini wote ukianzia katika nafasi ya goalkeeping yupo Musa Karabak na Musa Kamara, yuko Aisalum Manola yupo pale, namuona Feruz, namuona Hussein Abel pamoja na Ali Salim, wote naye pia hayupo kutokana na majukumu ya timu ya taifa. Lakini Mohamed Hussein pia hayupo hapa kwenye kikosi hiki, lakini ukiangalia wachezaji wote wako hapa, lakini kwa Steven Mukwala na pia hayupo, Yupo hapa na wakiwa wanajaribu kufanya mazoezi kwa sababu ya kitu ambacho kinachoendelea kutoka hapa katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo ni kikosi kimesheheni, kikosi kimekamilika, kila idara na wachezaji wote wako hapa wakisikiliza ama wakiwa wapole kusikiliza taratibu ama maelekezo ya mwalimu mwenyewe, kocha Fadlu pamoja na kocha wa viungo. Ndio kitu ambacho kinachofanyika hapa kutoka katika uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kocha Fadlu kabla ya mazoezi haya ya wachezaji wa Simba aliweza kuzungumza na waandishi wa habari hapa, amesema kwamba ni mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu tunaelekea kwenye kalenda za FIFA ama kuelekea katika michuano ya CAF, kwa maana kwamba Simba wanaenda kukutana na Al Hilal Tripoli kutoka kule Libya. Kwa hiyo lazima waende kukutana na timu ambayo yenye ukaliba na yenye ubora, timu ngumu kweli kweli, ili kutengeneza ile mentality ya wachezaji wake, kutengeneza combination chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika hapa. Lakini kutokana na maelezo ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba baada ya mchezo wa kesho kutakuwa na mchezo mwingine Septemba 7, Simba ataingia dimbani kwenda kucheza na timu, lakini mpaka hivi sasa bado haijafahamika timu hiyo ni timu ya aina gani.